But our music industry, Tanzania music industry, East Africa music industry ni bado ndogo sana. And even my USA tour imenifundisha vitu vingi sana. Bado ndogo sio tu music industry, lakini nazungumzia industry nzima, namaanisha kuanzia watu, wadau, event organizers, wasanii, we still have a long way to go. Naamini umekuwa ukifuatilia tours ambazo kwa zinaendelea Marekani, lakini pia umefuatilia tours wanazofanya wenzetu wa Nigeria. Sio tu kwa sababu wasanii wa Nigeria ni wakubwa, no, hapana, lakini industry yao nzima, yani kuanzia mashabiki wanatoka nje wanaenda kutana, promoters wanafanya kazi kwa ushirikiano, hata wasanii baadhi wanafanya kazi kwa ushirikiano, lakini East Africa tuna face hiyo challenge, yani kwamba mtu anataka uwe wewe ni wewe, yani ukiwa wewe ni wewe, yani you wanna do it by your own. Of course you can do it and it's a good spirit, ni kitu kizuri, lakini in other way we gotta come together. Some of sio lazima watu wote au sio lazima mimi na mtu fulani. Nazungumza hii in future of East Africa music, sio kwa ajili yangu. Kesho na kesho kutwa wasanii ambao wanakuja wapo, have to take it on the mind kwa sababu we need to unite. Ndio tuwe kitu kimoja as East Africans. Yani isiwe eti mimi natoka leo naenda Kenya basi naenda kama international artist. I have to go Kenya like home. Kenya has to be my area. Uganda as well. Umeona? So we have to come together and to make sure that tunafanya kazi kwa kushirikiana. And that's why tunaweza kuachieve, lakini tusipofanya hivyo, I'm very open. Ni zile zile, groceries zile zile. I'm gonna tell you this, of course mimi nimekuja huku, ukiona msanii yoyote wa East Africa amekuja huku US or Europe akaposti amejaza labda stadium, you have to know, of course kuna mashabiki zake, but has to be invested. Hamna msanii yoyote ambaye ameandaa show yake kutoka East Africa, ameandaa show yake USA au UK, show yake yeye as man act akapata watu zaidi ya 1,000. That's lie. Hayupo na hajatokea bado. And I think kwa sababu gani mashabiki wanajigawa, I think yani Wakenya wanakuwa Wakenya, Watanzania wanakuwa ni Watanzania, kwa sababu we don't connect, hatuko pamoja. Ukiona msanii amepost "Last night was mad being first." Of course mimi kwenye tour yangu, I came here and I just want to thank everybody who came out for me because this means a lot. Na imenibadilisha, imechange mimi kabisa kwamba wow, kumbe watu wana consider and they love my music and they love me.
So shout out to my nigga
Umeona? Lakini shows ambao umeona stadium, it's a festival. I went to New York and I did a festival. I went Las Vegas, I did a festival as well. Shows zingine zinakuwa ni katika venue zetu za kawaida, watu 800, watu 700, watu 500, you know that.
So shout out
Kwa sababu I think there's a problem in East African music industry.
I'm gonna
Ushirikiano, we don't work together.
song
Chuki, kuna roho mbaya sana, kuna ifanya kwamba I wanna do this, like mimi ndo naweza kufanya hivyo. So unakuta wa Uganda na wa Uganda, wa Kenya ni wa Kenya, wa Konde Gang ni Konde Gang, wa timu zingine timu zingine. Ndio maana umeona kumekuwa sasa hizo fight, hizo battles zinaingia kwa mashabiki. Of course mashabiki huwezi kuwapangia cha kufanya, lakini akiona shabiki wa upande fulani amemfanyia kitu kibaya mshabiki wa sehemu fulani, anaona ha, kwa nini anamfanya msanii wangu afeel shame? That's my team, that's my gang. So unakuta na yeye pia anafanya hivyo hivyo the same. So at the end of the day, mnajikuta tu mnaicholesha music industry, kwa sababu I believe 100% West Africa, they're looking at us like, okay, kumbe ukubwa wao wote wana followers wengi, they have a beautiful songs, what's going on, why their fans don't come up? So inakuwa ni shame. Hamna msanii yote ambaye amekuja USA akafanya show akaingiza watu 1,000 kwenye show yake, ni uongo, that's lie. Even myself too, I've been here, I started to come here since mara yangu ya kwanza nakumbuka kwenye 2018 I came here to perform and official as tour. Hii ni tour yangu ya pili. Nimefanya kwanza nikaona okay, mapungufu yako hivi. Nilipokuja mara ya pili, I'm almost done. Nimebakiza Dallas, Texas tarehe 13, tarehe 20 Seattle, and tarehe 21 nitafanya Arizona, kwa sababu the first show I did in Arizona, watu walizuiwa kuingia, ilikuwa ni limit ya age, yani watu kuanzia miaka 21 na kuendelea. So mashabiki zangu wengi new generation, wengine wana miaka 18, 19, 20, so wengi walikuwa nje, lakini pia the venue pia haikuwa big venue. So tumekaa na promoter tukadiscuss, tukasema kwamba we gotta do something for Arizona before we leave, kwa sababu takiwa naondoke tarehe 23, so I can be Dubai tarehe 24 to get ready for 26 One Africa Music Festival.
So yeah, we gotta come up together. So everything come up on my mind, I'm always send message to my generation. So it's like, for me nikikaa kimya haiwezi kunisaidia. We gotta love each other. We gotta believe in God because nobody knows tomorrow. Let's love each other. Let's get together East Africa. Let's get together Tanzania. If ukinielewa vizuri, it's okay. Ukinielewa vibaya, it's fine. But I believe kila mtu ambaye mwenye akili timamu ameona what's going on and he knows what I'm talking. So the song called Usia, and hii ndo message yangu ambayo I'm sending to my generation right now. So I hope you're gonna like it and utajifunza kitu. So ladies and gentlemen, song number. I'm live on Instagram. West Africa, they're looking at us like, okay, kumbe ukubwa wao wote wana followers wengi, they have a beautiful songs, what's going on? Why their fans don't come up? So inakuwa ni shame. Hamna msanii yote ambaye amekuja USA akafanya show akaingiza watu 1,000 kwenye show yake, ni uongo, that's lie. Even myself too, I've been here, started to come here since mara yangu ya kwanza nakumbuka kwenye 2018 I came here to perform. And official as tour, hii ni tour yangu ya pili. Nimefanya kwanza nikaona okay, mapungufu yako hivi, nilipokuja mara ya pili I'm almost done. Nimebakiza Dallas, Texas tarehe 13, tarehe 20 Seattle, and tarehe 21 nitafanya Arizona, kwa sababu the first show I did in Arizona, watu walizuiwa kuingia, ilikuwa ni limit ya age, yani watu kuanzia miaka 21 na kuendelea. So mashabiki zangu wengi new generation, wengine wana miaka 18, 19, 20, so wengi walikuwa nje, lakini pia the venue pia haikuwa big venue. So tumekaa na promoter tukadiscuss, tukasema kwamba we gotta do something for Arizona before we leave, kwa sababu takiwa naondoke tarehe 23, so I can be Dubai tarehe 24 to get ready for 26 One Africa Music Festival. So yeah, we gotta come up together. So everything come up on my mind, I'm always send message to my generation. So it's like, for me nikikaa kimya haiwezi kunisaidia. We gotta love each other. We gotta believe in God because nobody knows tomorrow. Let's love each other. Let's get together East Africa. Let's get together Tanzania. If ukinielewa vizuri, it's okay. Ukinielewa vibaya, it's fine. But I believe kila mtu ambaye mwenye akili timamu ameona what's going on and he knows what I'm talking. So the song called Usia, and hii ndo message yangu ambayo I'm sending to my generation right now. So I hope you're gonna like it and utajifunza kitu. So ladies and gentlemen, song number. I'm live on Instagram.